We mwache fujo, tuko kwa mkutano ya amani, tuko kwa mkutano ya amani.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Ezra Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu awabariki. Let me tell you, President Ruto has no escape route. Hana mahala ambapo atatoa kura. I'm telling you the truth. Kwa sababu jinsi ambavyo nimeona viongozi wa upinzani wamejipanga, the only problem in Kenya ni William Ruto. Kutoka upande wa western part of Kenya, Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, akina Matiang'i wamejipanga.
Chwele hoi, Kabuchai hoi, hapa ndio Chwele, Kabuchai kwa Kalasinga Majimbo mwenyewe. Mimi nimefurahi kufika hapa. Riggy G mwenyewe amefika hapa. Ile wakati ingine nilipanga nifike hapa, Wetangula akalipa vijana ati Riggy G asifike hapa kwa sababu hataki nimwambie yeye ni mtu aina gani, si ndio? Lakini leo nimeambiwa vijana wamesema wataki ujinga, wanamwambia Wetangula, hapana patia vijana pesa kupiga wengine, ongea na Kasongo upeleke watoto kwa jeshi wakapigane huko na maadui.
Wametafuta kura nyingi. Upande wa Linda Mwananchi ya kina Sifuna wako na kura nyingi. Imagine those people coming together. Nikuuliza, William Ruto atatoa wapi kura?
Sisi wanalinda mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeiweka kwa kona, dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda mwananchi, hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wanalinda mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kwote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Huyo jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi?
Kwa sababu kila ambacho nimeweza kukiona leo upande wa Thika ni kikubwa. Wananchi walijitokeza kwa wingi wakakuja kuwalaki Sifuna na muungano wake. Viongozi wengi wanazidi kumiminika ndani ya muungano wake Sifuna. Vijana ambao walijaribu kuharibu mkutano wa Sifuna, inaonekana kwamba walikuwa wamelipwa, walionyeshwa cha mtema kuni. Lakini kwanza kabisa, wacha nikueleze hivi. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata mwenye aliweza kuhama chama cha William Ruto cha UDA na akasema kwamba hataweza kutetea ugavana, nafasi yake ya ugavana kupitia kwa chama cha UDA. Alijiunga kwenye mrengo huu wa Sifuna wa Linda Mwananchi, na pale akasema hii serikali imeweza kuvamia sekta ambazo zinaunda ajira. Badala waweze kuunda ajira, hii serikali wameweka ushuru mkubwa kwenye sekta ambazo zinapaswa kuunda ajira. Kang'ata yeye amesema kwamba elimu inafaa kukua bure, na nikamwangalia nikasema kwamba yale ambayo Kang'ata anayasema ni mambo ambayo ni mazuri, na iwapo Kasongo angesikia hayo, basi hata Wakenya wangekuwa wanamwimbia one term.
Tuko supposed kupatia priority maneno ya education, na ya tatu maneno ya healthcare. Nikiangalia wana katika hawa serikali wanasema ya kwamba ati ile kazi kubwa wamefanya ni kutengeneza nyumba. Kuna mtu ana nyumba hapa? Kuna mtu ana nyumba ya serikali hapa? Kunaye? My view, hiyo pesa ya housing levy ipelekwa kwa masomo, mashule yote ya day school iwe free. Ile imesema nije ni support hawa vijana. Kwanza nimeambia huyu rafiki yangu Sifuna wakiwa na Babu na Orengo watafuta Wamunyoro, si ndio? Watafuta nani? Watafuta nani? Mimi hakuna kitu nataka. I only want a better Kenya, a Kenya ambayo tuna create employment kwa vijana wetu, si ndio? Kenya ambayo ita create a better healthcare, a Kenya which is going to create a better education system.
Kuna vijana ambao walijaribu kuleta shida kwenye mkutano wa Sifuna upande wa Thika. Walikuwa wanarusha mawe kuelekea kwa jukwaa. Vijana walikasirika. Vijana ambao wanaamini William Ruto ni one term waliwashika wale vijana ambao walikuwa wanarusha mawe kuelekea jukwani, wakawaonyesha jamtemakuni. Isingalikuwa kwamba ni akina Sifuna na akina Babu Owino waliweza kuingilia kati, wakaomba kwamba hawa Wakenya wasiumize wale vijana ambao walitumwa kwenda kuvuruga mkutano wa Sifuna, wale vijana wangetandikwa vibaya hata wapoteze maisha yao,
Wapatia mandizi.
We, mwache hizo fujo, mwache fujo bana.
kwa sababu Sifuna na wenzake walikuwa wanasema kwamba mkutano wao ni wa amani na haupaswi kuvuruga ama kuvurugika. Sometimes unajua, ninajaribu kushauri vijana wenzangu kwamba usije ukapewa 100, 200 uende kuumizwa, kwa sababu let me tell you, ukiangalia mrengo kama huu wa Linda Mwananchi ni mrengo ambao umejipanga na ajenda yao ina resonate na wananchi, kumaanisha kwamba the Linda Mwananchi team, it has the support of Kenyans. Angalia mafuta yanaongezwa bei by 40 bob, wanateremsha by 10. Mfano kama leo ni tarehe 14 mwezi wa 6, serikali imeweza kupunguza petroli kwa senti 22, yani 0.22, alafu wakateremsha diseli ambayo waliongeza by 40, wakateremsha by 10 bob, kumaanisha kwamba hata hiyo 10 bob ambayo waliweza kuteremsha nayo, mtazamaji wangu, haiwezi kaleta effect yoyote. Bado gharama ya maisha itakuwa pale juu, bado nauli itakuwa pale juu, bado bidhaa au kipenda bei za bidhaa zitakuwa pale juu, haziwezi zikateremka kwa sababu serikali hii bado inaongeza by 40 bob, inateremsha by 10 bob, no effect there. Na mambo kama haya ndiyo yanakasirisha wananchi. Sasa unapata kwamba kijana ameweza kulipwa 10 bob au 100 bob au ameweza kulipwa 500 aende kuvuruga mkutano. Let me tell you, utatandikwa, utaumizwa vibaya sana, hautakuwa na mahala pa kujificha.
Wapatia mandizi.
We, mwache hizo fujo, mwache fujo bana. We, mwache fujo. Tuko kwa mkutano ya amani, tuko kwa mkutano ya amani. Muache fujo nyinyi. Wewe muache fujo, wewe wacha fujo.
Haya, wacha fujo wewe.
Hakuna haja ya fujo kwa mkutano ya amani.
Wacha fujo wewe. Tuko kwa mkutano ya amani.
Tuko hapa kwa hafla ya amani.
Muache fujo nyinyi.
Wewe vijana, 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 wacheni, wacheni hiyo.
Wewe vijana mtulie.
Vijana, wacheni hiyo tafadhali.
Mtulie.
Vijana, vijana tuache hiyo.
Mtulie. Wewe, wacha hizo.
Wewe wacha hiyo ujinga yako kijana bwana, tuache.
Wacha hiyo. Wacha kurusha mawe wewe.
Tulenge tu. Pole pole kwa hiyo. Pole pole.
Poleni.
Pole bro. Tuache tu hiyo.
Muache hiyo.
Tuache hiyo bro.
Muache hiyo.
Tuache tu. Kuja, kuja niongee na wacha huyu akuje.
Tafadhali muache hiyo.
Wacha huyu akuje, kuja.
Wacha huyo akuje. Kuja.
Wacha kuje.
Muache hiyo tafadhali.
Wacha kuje. Wacha kuje.
Muache hiyo tafadhali.
Wacha huyu akuje.
Tafadhali muache. Tafadhali muache hiyo.
Wewe wacheni hiyo bwana.
Muache kurusha.
Vijana. Wacha niongee naye, wacha niongee naye.
Wacha kijana kuje.
Boss.
Kuja, wacha kuje.
Boss. Kijana.
Wacha. Muache hiyo.
Kijana tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni kidogo.
Tafadhali mtulie.
Wacha nikueleze hivi mtazamaji wangu. Angalia sasa hivi kuna vijana ambao wamesoma. Kulingana na jinsi ambavyo ninaona mambo kwenye mitandao ya kijamii, ninaona vijana wanasema kwamba wamesoma lakini hawana kazi. Tuko na akina mama zetu, wazazi wetu ambao walifutwa kazi kutoka kwa makampuni mbalimbali. Kwa nini waliweza kufutwa hizo kazi? Ni kwa sababu serikali imeweza kuongeza ushuru. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ni kwa sababu serikali imeweza kuongeza ushuru, kitu ambacho kiliweza kuchochea mpaka hizo kampuni zikafunga ajira zao. Sijui kama unanielewa mpaka hapo, mtazamaji wangu. Sasa Wakenya wako nje, vijana hawana ajira. Ukiangalia upande mwingine, ushuru unaongezwa na hii serikali. Mfano, tuko na watu ambao ni wafanyabiashara wa mtumba. Tuko na wafanyabiashara wa mtumba wamewekewa 5% tax. Hiyo ni kumaanisha kwamba kama wewe ni mfanyabiashara uko na store ya mtumba, kama unaenda kuleta mtumba ya 1 million maybe from abroad, ukifikisha mtumba yako katika taifa letu la Kenya ya 1 million, itabidi uweze kulipa 500, uweze kulipa 50,000 on top kama tax. Na haya ndiyo mambo ambayo Wakenya wameweza kukereka nayo. Hii mtumba ndio imeweza kulisha watu wengi. Watu wanafanya kazi kuweza kulisha familia zao. Then you are raiding their mtumba sector. Mambo kama haya ndiyo yanafanya wananchi wanakasirika. Alafu unapata kwamba kuna mtu ambaye ametumwa kwenda kuharibu mikutano ya wanasiasa. Utatandikwa vibaya sana. Jinsi ambavyo umesikia hao vijana walikuwa wanatandikwa, isingalikuwa ni hawa wanasiasa waliweza kuingilia kati, wakawaomba wananchi kwamba washushe pumzi na washushe pressure, hawa vijana wangeumizwa. Sasa imagine opposition ya Rigathi Gachagua imejiunga, wako na kura. Sifuna upande mwingine wameweza kujiunga, wako na kura. Let me ask you, ni wapi ambapo William Ruto atatorokea? Au ni wapi ambapo William Ruto atapata kura? Tusemezane tu kweli. Kama kunayo unaweza ukaniambia. If it is Rift Valley hawezi akapata 100%. Wananchi pale na wao wamechoka because of unfulfilled campaign promises. Wapenzi watazamaji, iwapo hii serikali ingekuwa inawafanyia wananchi kazi, basi wananchi hawangekuwa na tatizo nayo. Ajira ikue kwa vijana, ajira ikue kwa wazazi, wateremshe ushuru, matumizi mabaya ya hela waache, alafu waache kampeni za mapema, watimize ahadi za kampeni. Wananchi hawangekuwa na shida na hii serikali. In fact, ungekuwa unaona William Ruto anamwambia kwamba tutakuongeza muhula mwingine. Lakini kutokana na kwamba hii serikali haijaweza kufanya chochote, wananchi wamejam bwana, wamekasirika. Hasa kipindi ambapo unaonekana kwamba unaharibu mikutano ya wanasiasa, unaweza ukaumizwa, ung'olewe meno, ung'olewe mkono. Wazo lako ni lipi?